You see this? Angalia.
Fura sana.
Nimeona wakati nilikuwa naomba, unaona? Naona hiyo shida inaenda kuisha.
Yeah.
Amen.
Hiyo shida inaenda kuisha. Wakati ulipona ukatoka kwa ile kitanda ya hospitali, ile ugonjwa ilichukuliwa ikapatiwa mama yako na ikakuwa transformed mara mbili.
Yes.
Ile shida ikaongezeka. Sasa ikiwa ile pesa ambazo unatuma pande hii kwa hii nyumba, inakuwa tu kazi yake ilikuwa ni kazi ya hospitali.
Ni ya hospitali.
Na pia kuna kitu naona hapa hivi. Kuna mwezi wa 6 mwaka uliofuatia, ni nini ilifanyika mzee kwa maisha yako? Kuna accident fulani naona ilifanyika. Ilifanyika aje?
Yeah, nilikuwa nasafiri kutoka town kukuja hapa, nikagongana na gari fulani, nikapelekwa hospitali
Ulilazwa hospitali muda gani?
kwa wiki 2.
Sema kweli mimi hata nikianza kuelezea sitaweza. Maana hii ni kazi kubwa sana Mungu alinifanyia. Nilikuwa miguu siifeel kutoka hapa kwenda chini, yote ilikuwa imeganda kabisa.
Imekufa kabisa.
Imekufa kabisa. Sasa saa hii naweza muvisha mpaka vidole zangu nasikia, sijui nieleze nini daktari, sijui niseme nini. Venye Mungu amenifanyia. Na hivyo Mungu amenifanyia, najua hata wazazi wangu hizo sukari, baba hata kunywa dawa tena, hiyo pressure, na mama hata kunywa na hataenda hospitali tena.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kutumia fimbo ya Musa tunapata uhai. Tukitumia fimbo hii ya Musa tunapata kuokoka. Tukitumia hii fimbo ya Musa mnyonge anapata haki yake. Na nikasema kuwa ikiwa kama unaona umenyanyaswa, lazima haki yako itapatikana.
Amen.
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 Shalom. Kama umeona umenyanyaswa kabisa, haki yako inatendeka.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali for reason.
Endelea.
Endelea vizuri, niko mzima, saa hii natembea vizuri
Tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa ni fresh tena zaidi. Sehemu nyingine pale unaona Dr.
Leo miguu haijakuuma kabisa.
Ondigo yuko na Naomi,
kabisa, niko sawa, nashukuru.
Oh, asante sana.
right?
Yes.
You can see very well
Karibu.
Asante.
kwamba Naomi amesimama kwa miguu yake miwili.
Ndio hii kazi ya Mwenyezi Mungu.
Okay? Daktari, uko salama?
Salama kabisa.
Nice. Naomi, ukoje?
Yes. Vizuri.
Unahisije?
Saa hii niko poa kabisa, nafurahia.
Uko sure miguu iko na nguvu?
Kabisa.
Hebu ruka.
Hey.
Hebu ruka. Hey, kazi ya Mungu hiyo. Daktari, tuende kazi.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Mungu ametenda.
Mwanzo kwa wala hawanijui, maana kuna watu wengi wameulizia huyu ni mtu wa aina gani. Naitwa Dr. Ondigo, mzaliwa wa Kenya, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, kielekezi changu kikiwa fimbo hii ya Musa ambao natumia kwa usaba saba ambao ni namba ya Mwenyezi Mungu. Ukinihitaji napatikana kwa njia yote ya simu ambao aswa utaelekezwa na Bwana Brighton vile unaweza kunipata ndani ya Kenya, nje ya Kenya, wherever you are. Wakati unanihitaji utaweza kupata msaada ule ambao unahitaji. Nimesaidia watu wengi na wengi wanaendelea kulitakaza jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu hilo ndio nguzo ya maisha yetu. Niko na dadangu hapa hivi ambaye wengi walimuona akiwa kwa wheelchair na wanashangaa inakuaje tuko na yeye.
Yes.
Amenisii sana niweze kutembelea wazazi wake, na kwa sababu pia na mimi niliahidi nikasema wacha nitembee, ndio sababu natuona tuko hivi.
Okay. Naomi, nataka tufike kwenu nyumbani.
Yes. Yeah, kabisa.
Nisikia mamako ni mzazi, lakini daktari alikuwa amekuagiza jana atolewe pale hospitalini alete nyumbani. Sijui kama umefanya vile.
Sahi ako home.
Ako nyumbani.
Ako kwa nyumba.
Mzee, blood pressure imerudi chini.
Ako tu pale kwa saa hii si mbaya sana. Sasa ndio wako hapo na yeye.
We?
Kazi ya Mwenyezi Mungu hiyo, si kazi yangu, kwa sababu unajua kuna ule utukufu wengi wangependa sana kuwa labda ikuwe ni mimi.
Nice, nice.
Hapana, utukufu wote tunampatia Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ndiye kila kitu, na bila yeye hatuwezi.
Yes.
Bila yeye hatuwezi, kwa sababu ukichukua ule utukufu ujifalishe, Utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Mm.
Na kwa sababu siku zote kiburi ndicho kilichomtoa shetani kule juu, hatufai kuwa vile.
Mhm.
Kwa sababu wakati mwingine utaona kuwa wewe ndio unaweza, unamsahau.
Ni kweli.
Kwa hivyo Mungu ndio kila kitu. Na nilisema kuwa kuna mambo yanaenda kutendeka, mengine ni ajabu, watu wanastuka, wanajiuliza inakuwaje? Ni Mungu, kwa sababu kama si Mungu huyu dada angetembea. Saa hii anatembea, ananiambia hata mpira ukiletwa kwa uwanja atacheza, lakini sijamruhusu aende kucheza mpira kwa sababu hiyo miguu kwa huo muda ambao imekaa kwa wheelchair inahitaji ipate nguvu ambao ingemstiri.
Mhm.
Kwa hivyo asiende kuona kuwa amepata miguu aanze kucheza mpira, hapana.
Mhm.
Bado.
Sasa hii ndio area ya kwetu.
Oh, huku ndio
Huku ndio
mahali ulinunua ama ndio area ya kwenu?
nilinunulia babangu huku.
Oh.
Niliona hata kaa nyumba ya kurent nikifanya kazi, ndio nikamtafutia nyumba huku.
Mhm. Mm. Ni nzuri sana. Ni place naona ambayo imetulia sana.
Kabisa.
Eh?
Najua pia mama hapendi mahali kuna kelele, hata mzee juu ya hiyo pressure hapendi kelele, kwa hivyo nikamtafutia mahali kumetulia.
Mhm. Oh. Oho. Oh, ni vizuri. Nimefurahi sana. Mm. Na dada anaendeleaje yeye?
Anaendelea vizuri, lakini kuna mahali alikuwa amevunjika akatulia kidogo.
Mm. Mhm. Mm. Oh.
Kwa leo hayuko.
Eh. Oh. Nimefurahi sana. Tunaingia wapi? Ah. Eh. Tunatumia.
Tunapanda na elevator.
Oh. Oh, kumbe ni sehemu nzuri.
Nice.
Mm. Na kuna kitu ilikuwa nikuulize, lakini nitakuuliza tu tukiwa kwa nyumba. Mm.
Tunaenda 11.
Umeingia? Oh. Eh, na mbona ulipenda juu sana?
Baba alitaka akuwe mahali kuna view mzuri,
Oh. Oh.
Mm.
anajiangalilia
Alitaka akuwe mahali ambapo ni secret. Oh. Ah, vizuri. Sehemu nzuri. Sehemu nzuri.
kabisa, mahali kumetulia, hakuna kelele mingi.
Mm. Oh.
Yes.
Ni vizuri. Jua wakati tukiwa hai ni vizuri pia tunaishi tukifurahi kwa sababu
Tumefika?
Tumefika.
mm-hmm. Mm-hmm.
Naona venye kumenyamaza, kumetulia kabisa.
Na huku hakuna watu.
Wako, lakini kuna kwanga kumenyamaza kabisa.
Mm. Ah.
Hakunanga kelele.
Oh. Tuje?
Karibuni, karibuni.
La. Aha.
Sijui baba kama amelala ama amekaa tu.
Mm.
Nilikuwa nimemwambia nakuja na wageni. Oh.
Wow. Karibuni, karibuni.
Sasa dad.
Poa sana. Uko salama?
Kabisa.
Karibu, karibu mtoto wangu. Umefika?
Umefika.
Karibu sana.
Karibu daktari.
Oh, asante. Yes, mzee.
Karibu daktari. Yes.
Jambo.
Si jambo, karibu sana.
Salama sana.
Ah.
Mm.
Mweze kuketi.
Karibuni, karibuni.
Mm.
Ah.
Tunaingia na viatu ama?
Ah, mimi nishatoa zangu.
Unaweza kaa tu, unaweza kaa tu chini.
Mm? Aya, nimeambiwa nikae. Jue mimi kama naweza keti.
Karibu, karibu, karibu kiti.
Unaweza keti?
Mm.
Yeah.
Karibu daktari.
Wacha tuombe. Mungu, asante sana kwa kusaidia mtoto wangu akatembea siku ya leo. Nimeona ametembea na daktari kuja kumtembelea. Imekuwa ni muda mrefu sana kama hatembei, ako kwa wheelchair. Mungu asante sana, nakurudishia shukrani. Mamake pia saa hii hasikii vizuri, analala tu kwa kitanda. Muweze kumponya ndugu. Mungu muweze kumponya na mkabidhi mtoto wangu na mamake mbele yako ili waweze kuwa sawa katika maisha. Na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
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 Asante mzee kwa kutukaribisha kwako.
Asante sana, karibuni.
Tumefurahia, tumekuja tu ghafla kama labda huku unajua tunakuja.
Sorry. Haina shida. Haina shida. Na furaha mtoto wangu sasa anaweza tembea. Yes.
Baba, unaona nimetembea, miguu yangu iko sawa sasa.
Ya, na furaha.
Yeah.
Ni pastor amefanya hii mambo hapa.
Ni daktari ndo amefanya hiyo mambo yote, anamshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Mama yako pia ako huko ndani analala tu. Amekuwa na ugonjwa bado.
Hajasikia vizuri?
Bado. Amekuwa na ugonjwa, amekuwa na ndoo. Sasa hawezi hata tembea, analala tu.
We.
Sasa kuja kumtembelea.
Ni vizuri, ni vizuri na ndio maana nimekuja na daktari.
Hata kulikuwa na joto hapa.
Oh.
Nikafanya nikapata sina nguo.
Oh.
Sawa sawa, ni vizuri.
Karibu muone mama. Daktari, kuwa free muone.
Sawa. Unataka tukuje huko?
Kujeni muone.
Jua mama hawezi fika huko.
Ningetaka tuzungumze kidogo kabla sijaenda kumuona. Ningetaka tuzungumze kiasi tu.
Sawa. Iko sawa daktari.
Unaweza keti tu tuzungumze. Tuwe kuna utaratibu nahitaji. Kuna utaratibu kidogo.
Kuna jambo fulani.
Ningependa nijue utaratibu wa familia kwa sababu najua ni vizuri nijue background, mambo vile ambavyo yanaenda, hiyo ndio kitu ya muhimu. Sawa sawa. Na kabla hatujajuana zaidi, maana ningependa tufanye maombi kwa njia yangu ambao vile ambavyo nafanya. Sawa sawa, ndio mambo mengine yatafuata.
Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa hii mtaniruhusu kidogo, tatoa viatu. Mnaweza shikana mikono nyinyi. Shikana mikono.
Acha niwekea mzee sauti daktari.
Ewe Mungu utupae mkate kutoka kwa udongo, ninakushukuru kwa sababu ya familia hii ya Baba Naomi. Wewe ndiye Mungu unayetupa uhai, unaneemesha neema ndogo na kubwa. Asante kwa sababu ya kibali ambao umenipa. Jehova Jire, bila wewe siwezi. Kuanzia saa hii nateka nyumba hii mateka kwa utukufu na neema kutokana na fimbo hii ya Musa. Naomba sasa unielekeze ni kipi ambacho nastahili kwenda kukitenda. Mapenzi yako yatimie hapa chini na hata mbinguni. Utukufu wako, neema zako sionekane. Njia na milango iliyofungwa kwa hii nyumba ikafunguliwe. Madirisha na mapepo ambao yanaangaa kwa hii nyumba sasa na yakanyaga. Kwa sababu unatueleza kuwa hakuna siku giza na mwangaza zinaweza kuandamana na wewe. Ewe Mungu, nenda ukatawanye giza na ukatawanye mwangaza, ili mwangaza ukang'ae mchana na giza likang'ae usiku. Mungu mkuu, kuanzia saa hii mamlaka ulionipa Na kuomba sasa ukanitumie kama chombo ili nikaweze kuelekeza wanao yale ambao ni mapenzi yako. Hata magonjwa ambayo yametumwa kwa hii nyumba kuanzia saa inayateka. Mapepo yanapoenda kuhangaika, ninafungua huyu mzee blood pressure ambao yendekawa amekuwa nayo kwa muda, kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninaenda kuifunja, naenda kuiteketeza.
Amen.
Ewe Mungu mkuu, unanielekeza yapo mambo mengi yanaenda kutendeka kwa hii nyumba. Jehova Jireh, Mungu nenda ukafungue milango na madirisha.
Amen.
Unitumie tu kama chombo. Na Jehova Jireh, yoyote anayenitazama atakaposikia maombi haya, Jehova Jireh, Mungu mkuu, ukafungue milango yake, madirisha yake, ukafungue njia zake, ambaye hana kazi, Jehova Jireh akapate kazi.
Amen.
Asante kwa sababu ya uwepo wako kuanzia saa hii na hata kuendelea, na kila mmoja aseme amen.
Asante.
Amen.
Amen.
Akafanya kazi siku moja hadi siku ya sita, na siku ya saba akaweza kukaa na kustarehe na kuangalia kazi alizofanya, akafurahi, akastakaza, na kisha akasema, na tuumbe mwanadamu ambaye ataweza kumiliki yale ambao tumefanya. Na hakika kulingana na mapenzi yako wakafanya mwanadamu na mtu ambaye alimiliki nchi. Na kisha akasema, kwa mfano huu tumtengeneze mwanamke, na mwanamke akaweza kutoka kwa mbavu za mwanaume. Asante Mungu mkuu kwa sababu umenitumia. Asante Jehova.
Asante sana.
Yes, hebu tukae.
Asante sana Pastor.
Hebu nieleze hii nyumba imenunuliwa mwaka gani?
Hii nyumba msichana wangu alinunulia 2023.
2020.
2023.
Na kutoka hiyo siku hatujakuwa na amani kwa hii nyumba. Ugonjwa kila mara. Mamake ako na ugonjwa wa kisukari na leukemia.
Anaishiwa na damu kabisa.
Mimi pia niko na pressure. Mguu inavura, mguu inafura sana.
Yeah, nimeona tayari. Sijui kama wanaweza elekeza waone.
Mguu inavura.
You see this? Angalia.
Inavura sana.
Nimeona wakati nilikuwa naomba, unaona? Naona hiyo shida inaenda kuisha.
Yeah.
Amen.
Hiyo shida inaenda kuisha. 2023 ilikuwa ni
Ilikuwa ni mwezi wa 3.
mwezi wa tatu ndio hii nyumba ilinunuliwa.
Yeah.
Na mukufanya survey kidogo mjue background ya hii nyumba.
Hatukufanya. Ni kama kuna kauchawi chawi kwa hii nyumba, inahitaji maombi sana.
Hamukufanya. Ulijuaje kama kuna kauchawi uchawi ama ni kwa sababu ya magonjwa, shida ambazo zinawaandama?
Kwa sababu ya magonjwa haziishi kwa hii nyumba, haziishi. Ni mateso kila mara. Pesa tumetumia kwa matibabu karibu yaishe.
Unajua kuna kitu ambayo inaitwa kufungwa macho. Kisha ile kufungwa macho unapata kitu lakini akikusaidii kwa mkono. Unaona? Ndio nyumba msichana wako alikununulia, lakini kulingana na fimbo ya Musa vile naona hii nyumba haijawahi leta furaha yoyote kwako.
Bado haijai.
Mm.
Ni ukweli.
Kwa sababu naona mwezi wa 3 2023 wakati hii nyumba ilinunuliwa, ulipoingia kwa hii nyumba ulikaa wiki nzima unaharisha.
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli basi.
Ikatoka hapo sasa akaingia mama.
Hiyo ni ukweli.
Akatoka hapo huyu aliyenunua nyumba akawa mgonjwa mwezi mzima, amelazwa hospitalini kule mahali alikuwa anafanya nini, anafanya kazi. Ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ilikuwaje? Ni nini ilisababisha ukalazwa?
Mimi hata sikuelewa. Nililala tu usiku moja, kuamka siongei, nimefungana kifua, wanasema sijui mara ni pneumonia, sijui ni malaria, sikuelewa. So nikaenda.
Na ulienda hospitali, ugonjwa ikachukua muda bila kuonekana. Hata hujui vile ulienda ukapona ukatoka kwa hiyo shida.
Kabisa.
Wakati ulipona ukatoka kwa ile kitanda ya hospitali, ile ugonjwa ilichukuliwa ikapatiwa mama yako na ikakuwa transformed mara mbili.
Yes.
Ile shida ikaongezeka. Sasa ikiwa ile pesa ambazo unatuma pande hii kwa hii nyumba, inakuwa tu kazi yake ilikuwa ni kazi ya hospitali.
Ni ya hospitali.
Na pia kuna kitu naona hapa hivi. Kuna mwezi wa 6 mwaka uliofuatia, ni nini ilifanyika mzee kwa maisha yako? Kuna accident fulani naona ilifanyika. Ilikuwa ni ilifanyika aje?
Yeah, nilikuwa nasafiri kutoka Town kukuja hapa, nikagongana na gari fulani, nikapelekwa hospitali
Ulilazwa hospitali muda gani?
kwa wiki 2.
Sijui kama mnasikia hiyo. Nataka kuambia watu pale nje, si vibaya kununua asset, kununua nyumba, kununua nini, lakini ni vizuri unapofanya hivyo, tafuta mtu wa Mungu, kwa sababu hii nyumba wakati mlinunua hakuna mtu yoyote wa Mungu mlihusisha. Nyinyi mlinunua nyumba, hata hamkufanya maombi, nyinyi mkaingia kama kawaida.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Kwa sababu ya ile furaha na kwa sababu kwa ulimwengu wa giza, hiyo ndio nafasi ambayo inatokea, zile vitu zina take over.
Ni ukweli.
Sika take over. Kwa sababu ikiwa kama huwezi mtumikia Mwenyezi Mungu, kuna kile ambacho unatumikia.
Ni ukweli.
Kama kuna vile ambao ukilala usiku haujafanya kazi yote, lakini asubuhi ukiamka umechoka, mwili umechoka, kuamka ni shida. Usiku kuna vitu fulani ambao vinajaribu kupigana na ile spirit ambao ni ya ndani. Sasa bila kumuhusisha Mwenyezi Mungu, una end up unapigana kwa macho ya ndani, kwa mwili wa ndani. Siku moja utaamka upate hauko, ulienda. Ndio unasikia kuwa huyu alilala na akalala na akalala kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamjahusisha vitu Mwenyezi Mungu. Najaribu kuadvise pia watu pale nje. Wakati unajaribu kununua hata gari, si vibaya kununua gari. Ukinunua hata nyumba, si vibaya. Ukinunua shamba, si vibaya. Shika sadaka nzuri, tafuta mtu wa Mungu ambaye ni mkamilifu. Wengi huwa wanatoa fungu la 10 kwa mtu ambaye si mwaminifu. Baadaye ile sadaka inachukuliwa tena inakuwa transformed, inaanza kukukula. Tafuta mtu pale nje, tafuta hata mimi, niko namba zangu siko kwa Bwana Brighton atakuelekeza, nikufanyie maombi wakati unanunua any asset. It might be a house, it might be a car, it might be maybe kuna sherehe fulani unataka kufanya. Husisha Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli.
Toa sadaka ambao inakufanya ustrain, kwa sababu mwanamke yule mjane wakati aliona sasa chakula kimebaki kidogo, alimkimbilia mtu wa Mungu akamwambia, nimepakisha chakula kidogo, nitakachopika nile na ningoje kufa. Lakini ni nini unajua kilifanyika hapo hivi? Hakungoja afe. Kile chakula kilikuwa nini? Kiliendelea kuongezeka kwa sababu yale mafuta ambao aliambiwa leta vyombo, akajaza vyombo mpaka anauliza mtoto kuna kingine. Mtoto alipomwambia hakuna, na yale mafuta yakakatika. Abrahamu akiambiwa ende utoe sadaka, hakumuhusisha bibi. Na ni nani? The only son. Kuna kitu inaniambia mmetafuta mtoto watatu, si ndio? Mko wangapi? Wawili.
Wako wawili.
Mmetafuta mtoto wa tatu
Na imeshindikana.
mpaka mka give up.
Na imeshindikana.
Imeshindikana. You see? Sasa naanza kufunguliwa maneno. Unajua wakati nilipoomba hapa hivi vitu zinaanza kufunguka. Abrahamu ameambiwa chukua the only son. Shalom.
Shalom.
The only son. Nenda naye mlimani ukatoe sadaka. Ndio sababu ukisikia tukisema 7 70 mara 7, fungo ambao iko na ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu. Ile kitu ambao unatoa unasikia uchungu, ndio Mwenyezi Mungu naye anapokea. Amen.
Amen.
Anapokea. Najaribu kuadvise watu pale hivi, ile kitu ambao unatoa una strain, Mungu anakipokea kuliko ile kitu ambao unatupa tu, hujasikia maumivu yoyote. Mwanamke Yesu akiwa pale akaona watu wakitoa sadaka, akaangalia vile matajiri walikuwa wanatoa. Tajiri anakuja anamwaga pesa, anamwaga, lakini bado zingine ziko wapi? Kwa account. Lakini yule mwanamke akatoa tu the last coin ambayo alikuwa nayo, na Yesu akawaambia huyu ndiye ametoa kwa ukamilifu, kwa sababu alitoa everything ambayo alikuwa nayo, akastrain, akatoa. Sasa leo hii tukiwaambia toleeni Mwenyezi Mungu, unatoa tu kumfurahisha. Hapana, toa usikie uchungu na Mungu anasikia maombi yako.
Amen.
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 Ndio sababu huyu amepona. Watu wasiniulize huyu alifanya nini ndiye akapona. Sio mimi, ni Mungu. Huyu msichana si umempata akiwa kwa wheelchair.
Amen.
Vile alikuja alikuwa kwa wheelchair.
Amekuwa kwa wheelchair.
Sijui kama anatembea watu waone ndio waamini. Unajua kuna labda watu hawajaona kama huyu anatembea. Ndio huyu anatembea.
Hiyo ni uwepo wa Mungu.
Ndio huyu anatembea. Toa socks watu waone miguu.
Hiyo ni
Wasiseme labda umeongezewa. Angalia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Waonyeshe miguu, ndio hiyo. Lakini tulisema usiende kupiga mpira bado. Miguu ndio inakanyaga. Alikuwa kanyagi. Si hata wewe umestuka. Sio
nimeshtuka.
Ilikuwa
mimi.
Nimeshtuka.
sisikii miguu zangu kabisa.
Hebu kaa uambie watu, unaambia nini watu? Kwa sababu wewe ndio umeponwa na wewe ndio unafaa kusema ni nini ilifanyika.
Kusema kweli mimi hata nikianza kuelezea sitaweza. Maana hii ni kazi kubwa sana Mungu alinifanyia. Nilikuwa miguu siifeel kutoka hapa kwenda chini, yote ilikuwa imeganda kabisa.
Imekufa kabisa.
Imekufa kabisa. Sasa saa hii naweza muvisha mpaka vidole zangu nasikia sijui nieleze nini daktari, sijui niseme nini. Venye Mungu amenifanyia. Na hivyo Mungu amenifanyia, najua hata wazazi wangu hizo sukari, baba hata kunywa dawa tena, hiyo pressure, na mama hata kunywa na hataenda hospitali tena.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kutumia fimbo ya Musa tunapata uhai. Tukitumia fimbo hii ya Musa tunapata kuokoka. Tukitumia hii fimbo ya Musa, mnyonge anapata haki yake. Na nikasema kuwa ikiwa kama unaona umenyanyaswa, lazima haki yako itapatikana.
Amen.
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 Shalom. Kama umeona umenyanyaswa kabisa, haki yako inatendeka.
Shalom.
Oh yes.
Shalom.
Usishangae mbona natembea kwa nyumba yako.
Haina shida, Pastor.
Kuna kitu ulikuwa unaendelea kunielezea ndio tuingie kwa mambo mengine mazito ambayo nimekuja. Ukapata accident ukakaa hospitalini wiki 2. Ulipotoka hapo hivi mama naya. Kwa hivyo muwa mnabadilishana. Wakati uko hospitali wewe uko, mama ako nyumbani.
Akaanza kugonjeka kabisa.
Mama akirudi akirudi hospitalini.
Hivyo wana exchange hivyo.
Na juzi nikatuma uwepo nikasema mnaenda kutoka hospitalini. Huyu hakuamini.
Amen.
Na sasa ndio nyinyi waona.
Amen. Tulitoka.
Huyu hakuamini kuwa mnaweza toka hospitali kwa sababu yeye amezoea mama akipelekwa hospitali anakaa mwezi, miezi miwili.
Ametoka.
Ijapokuwa katika hiyo hali ambayo ako kwa macho ambao ni ya kawaida, hakuna mtu angekubali huyo mtu atoke kwa hospitali. But I commanded, nikasema atolewe hospitali.
Kabisa.
Alitoka sasa amekaa kwa hii nyumba kwa muda mrefu sana. Amekaa.
Nilicommand nikasema fanya nini?
Atoke.
Atoke. Na nikacommand nikasema hiyo pressure yako ninaikata, kuja nyumbani tuonane hapa nyumbani. Na ndio sababu leo hii unaniona.
Asante sana.
Hebu zungumza kidogo, unaambia nini Mungu kwa sababu msichana wako ametembea?
Asante sana. Narudishia Mungu shukrani sana. Huyu msichana amekuwa akipatia wasiwasi sana na hii mguu yake akiwa kwa wheelchair. Sikuwahi amini kwamba kuna siku moja atawahi tembea kama watu wengine.
Hata familia ya Osoro hawajaamini kama huyu anatembea.
Hao kwanza ndio wamepigwa na shock kabisa.
Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu.
Kwa sababu kuna Osoro sahi haoni, sijui kama unajua hivyo.
Sijaijua.
Osoro sijakwambia.
Wacha akueleze.
Bado.
Osoro aoni na mke wake ule alioa. Wenye walikuwa wananiita kiwete na nini na nini. Saa hii ndiye ako kwa wheelchair.
We.
Miguu hazitembei.
Pastor, hiyo sasa ni maneno ya Mungu nini?
Yake imemrudia, yenye alikuwa amenirushia mimi ilimrudia.
Unajua mzee, wacha nikwambie hivi. Yesu aliulizwa ni vizuri kutoa sadaka. Yesu aliwajibu namna gani? Aliomba pesa, sharafu. Sijui kama tunaweza pata shilingi hapa. Nataka kutumia huo mfano niwaulize kitu. Ndio hii. Sijui kama yule ndugu yetu anaweza ielekeza. Hii mnasema ni kichwa, si ndio? Haya. Na hiyo kichwa ni ya nani?
Ya president.
Ya president wa nchi, si ndio? Ni kumaanisha nini? Is the head
Of the nation.
Yeye ndio the head of the state, si ndio?
Mm.
Mm.
Yeye ndio kichwa ya nini? Ya nchi.
Mm.
Mm.
Na Yesu pia naye akaulizwa kwa huo wakati, ni vizuri kutoa sadaka?
Mm.
Akajibu kwa ule wakati, kwa wale akawaambia, yani kutoa ile nini, kukata zile nini tax ambao walikuwa na nini, ni vizuri kutoa tax.
Mm.
Yesu akawajibu akawaambia, nipe sarafu ya ambayo ilikuwa inatumika kwa huo wakati, ilikuwa ni ya mfalme fulani.
Mm.
Akawaulizwa, chapa mnaoona kwa hiyo sarafu ni ya nani? Ni ya Kaisari.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo sa Kaisari mpatie nini?
Kabisa.
Mpatie Kaisari.
Right.
Na ya Mwenyezi Mungu mpatie Mwenyezi
Mm.
Mwezi.
Mungu.
Yes.
Mm.
Najaribu kumaanisha nini? Namaanisha ile kitu ambao ni ya Kaisari mpatie Kaisari. Wale walichopanda kwa huyu ndio wamepewa.
Yes.
Kwa hivyo usitake wewe umepanda maragwe ufune mahindi.
Mm.
Mm.
Hakuna siku.
Mm.
Wale wamepewa kile ambacho walifanya nini?
Walipanda.
Walipanda. Yule aliyepanda kunyang'anya huyu miguu amefuna. Osoro amepata punishment kulingana vile ambavyo aliangusha huyu kutoka kwa wheelchair.
Baba aliniangusha kwa wheelchair,
Mm.
Yule amenyang'anywa macho.
alinitupa nikisema ukweli, nikionyeshana picha ya harusi yenye tulikuwa tumefanya huko, tulikuwa tumepanga kufanya huko UK, yenye
Mm.
Chukua hiyo.
nilikwambia ilikataliwa.
Wow.
Mm.
Kwa hivyo kila mtu atafuna kile ambacho alichofanya nini?
Walipanda.
Alichopanda.
Mm.
Ukitoka hospitali yule anarudi. Sasa hii ugonjwa ya mama ilienda ikakuwa zaidi kuanzia lini?
Amekaa nayo sana, amekaa nayo zaidi ya miaka 2. Hata saa hii hawezi tembea, analala, anafunga hata pampers.
Anafungwa pampers.
Anafunga pampers. Hatoki kwa kitanda. Ni mtu anasaidiwa hata kwenda kwa choo.
Sasa hiyo ndio kazi baba amekuwa akifanya, na yeye alisema hataki mtu wa kumsaidia kwa bibi yake.
Furahi kwa sababu utukufu umeonekana kwa hii nyumba.
Amen.
Amen.
Furahi kwa sababu mzigo ambao umekuwa nao unaenda kuisha.
Shalom.
Amen. Amen.
Furahi kwa sababu Mungu amesikia kilio chenu.
Shalom.
Furahi kwa sababu leo hii fimbo ya Musa imekanyaga kwa hii nyumba. Na mahali popote fimbo ya Musa imefika, lazima maneno huwa yanaonekana.
Amen. Mm.
Mm.
Na kuanzia saa hii na hata kuendelea, kuna mambo mazito yanaenda kuonekana.
Amen.
Amen.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea, nitakapoondoka kwa hii nyumba, nitaondoka nikiacha utukufu.
Amen.
Mzee kidogo, njoo.